Nidhamu, wameketi pale, wawili watatu wameongea na imeisha, na wamekuja wengi. Hawa wangu kila mtu anataka kuongea, so tunajaribu kujifunza kutoka kwenu. Niko na kazi ngumu, lakini nitawaweka laini. Tunaona leo si mbaya sana ina Tumeketi asubuhi tukaanza kupangana, tukasema tumekuwa watu hatuna nidhamu, saa zingine tunaenda tunavuruga kanisa, so tutaendelea kushape mpaka tukue watu wazuri. Na ni kweli saa zingine sisi wanasiasa tunapitisha maneno na tunataka tupunguze siku ya kanisa, tuwe na heshima ya kanisa, kwa sababu tuko na nafasi ingine nyingi ya kuongea mambo yetu huko katika mikutano mingine. Lakini kwa sababu askofu umesema ya kwamba neno la Mungu ninaambatana na nyinyi wenyewe mmekuja kutusaidia katika hiyo mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, so that you can have a wholesome human being, a wholesome society and a complete nation. Tutashirikiana katika kazi hizo zote ya kutusaidia kupeleka Kenya yetu mbele, mambo yale ya maendeleo. Katika sehemu hii mimi nimeongea kwa kirefu na wabunge wa sehemu hii. Tumekuwa na mkutano leo asubuhi na tumekubaliana yale mambo ya maendeleo ya sehemu hii, mambo yenu ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu na mambo yale mengine yote tumeyapanga na tumekubaliana vile tutasonga mbele. Nataka niwashukuru. Tuko na mambo matatu ya muhimu ambayo, mambo manne actually, ambayo lazima tuyatilie mkazo na tuyapange vizuri. Ya kwanza ni mambo ya kilimo. Katika manifesto yetu tulisema kilimo ni mahali ambapo tutapata chakula, tutapata ajira na tutaondoa nayo umaskini na kuongeza mali katika mikono ya wananchi. Na ndio tukasema lazima tuwe na mpango makusudi, deliberate, ya vile kazi hiyo itafanyika. Na ndio sababu tumeweka mipango kadhaa kwa mambo ya kahawa, mambo ya chai, pareto. Nimekuwa nikiongea na huyu gavana wa Elgeyo Marakwet na gavana wa Uasin Gishu, mambo ya pareto. Tumepanga mambo ya avocado. Nimetembea sehemu nyingi, China kwa mfano, wamesema sasa watatufungulia soko ya chai na soko ya makademia na soko ya avocado. Nilikuwa kule juzi. Mimi nataka wakulima wajipange. Pia masoko ya Korea, soko ya European Union tarehe 27, soko ya nchi 27 mahali nilikuwa juzi, soko ya nchi 27 za Ulaya. Tunamaliza, tunaweka mkataba ama sahihi Economic Partnership Agreement ambayo itapanua soko ya bidhaa zetu za Kenya tuweze kuuza Ulaya. Inapitishwa katika bunge la Ulaya, the European Union Parliament, na speaker ama kiongozi wa hiyo bunge atakuja hapa Kenya kuja kusaini hiyo mkataba pamoja na mimi tarehe 27. Tuweze kupanua soko zetu, ndio wakulima wetu tukiwasaidia wawe na vile watapata soko. Lakini tuko na soko kubwa ya hapa Kenya ambayo we must satisfy our local market first. Nataka mjue hivi, Sisi kama Kenya tunaagiza chakula, tunalipa bilioni 500 kila mwaka kuagiza mahindi, sukari, mafuta, mafuta ya kupikia, edible oil, nini, bilioni 500. Na ni makosa sana, kwa sababu hiyo chakula yote ambayo tunatumia pesa zetu kununua kutoka kwa wakulima wengine, tunaweza kuzalisha hapa Kenya na tununue kutoka wakulima wetu. Ninyi mnanielewa? Na ndio sababu nawauliza, na mimi nataka niwapongeze wakulima wa Kenya. The farmers of our country are the greatest patriots of Kenya. Wanajitolea na bidii kwenda shambani. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kwamba mbolea, unajua bei ilikuwa imepanda sana, sasa tumeteremsha ikawa 3500 mwaka uliopita ama mwaka huu mapema. Sasa kuanzia juzi tumesema 2500. Tumetumia magunia milioni 4.5 kufikia sasa, lakini kuanzia mwezi ujao tumepanga magunia milioni 7.5 ya mwaka ujao. Mimi niko na mambo mawili kwa wakulima wetu. Vile mumefanya bidii mwaka huu mkaongeza karibu ekari 200,000 mpya kuzalisha chakula, nataka muongeze tena mwaka ujao. Na mimi nataka ni wakulima wanisikize vizuri. Wakulima wengi wanatumia 50 kilos kwa eka moja. Najua mwaka hiyo imepita, average ya mahindi kwa gunia moja ni magunia 8 average. Kuna wengine wanapata 5, kuna wengine wanapata 15 hapo hivi hivi, lakini average ni 8. Mwaka huu kwa sababu ya mbolea imeenda average 12, lakini bado wakulima wengi walitumia one bag kwa eka moja, na pengine wakapata half a bag ama eka ingine wakaweka top dressing. Mwaka ujao nataka kila mkulima atumie instead of 50 kilos tuongeze ikuwe 100 kilos ya mbolea, na hiyo top dressing muongeze tena, badala ya 25 kilos muongeze ikuwe 50 kilos. Mimi nataka average ya mahindi iende from 8 bags to 20 bags. Kuna mkulima hapa Soi anapata 35 bags. Mimi nang'ang'ana hata hapo kwangu nimefikisha 26 bags. Sasa inawezekana. Nyinyi mnanisikia? Maogas. Nimesema njia ya we can double, tunaweza kuongeza maradufu. We can double our production by using the correct seed and applying enough fertilizer. Na kwa sababu nimepunguza bei, ile mlikuwa mnanunua 6,000 sasa ni 2500. You can afford bag mbili na faida ni yako kwa ile tu eka moja. Sasa uamuzi ni yako, either upande eka moja upate gunia 8 ama upande eka moja hiyo hiyo na upate magunia 20. Uamuzi ni yako, na tofauti ni uongeze mbolea, finish. Hakuna kazi ingine inatakana uongeze. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mimi nataka tuzime kabisa, hatutaki kuagiza mahindi tena kutoka nchi nyingine. Next year, hii mwaka hii tunaingia, ndio will be the last year tutaagiza mahindi kutoka nje, ile kidogo ambaye itakuwa na gap. But from 2025 hakuna gunia moja tutazalisha hiyo magunia yote hapa Kenya, na wenye kufanya hiyo kazi ni wakulima wa Kenya. Najua saa zingine tuko na matatizo ya mechanization. Nimeweka mpango from next year tutakuwa na matrakta ya kutosha every part of Kenya, na tunaweka mpango ya vile hiyo kazi itafanyika.
Tumesema pia ardhi zile ziko everywhere tutumie kuzalisha chakula. Kwa mfano hapa Ngeria prison iko na eka 3,000 inahangaika tu hapo, ina mangamanga, mara watu wengine wana haya hapo kidogo nini nini. Nimesema kwanza prison hiyo shamba yote hiyo tutalima sasa from kona mpaka kona, tuzalishe chakula badala ya sisi kutafuta pesa ya kuja kulisha watu wako jela, si tulime shamba yao wakule hapo, alafu watubakishie kidogo tuuzie watu wengine. Na hivyo tuko na ardhi nyingi ya jeshi, tuko na ardhi nyingi ya NYS, tuko na ardhi nyingi ya prison. Tumesema hiyo mashamba yote tutalima. My plan is to make sure that we don't import food to Kenya. Pesa bilioni 500 ambayo tunaagiza chakula ni makosa. We cannot continue to do that. Wakulima wetu ni watu wa bidii, tuko na ardhi Mungu ametupatia, hata ingawaje sehemu kubwa ni jangwa, lakini hata huko tutaweka maji. So tafadhali wakulima, mimi nawauliza kila mmoja wetu, na mimi nataka niulize county governments watusaidie kwa ile extension service na nini, waeleze wakulima vizuri so that we can grow enough food. Vile vile karibu asilimia 40 ya chakula yetu inaharibika baada ya kutolewa shambani kwa sababu ya aflatoxin, hakuna storage mzuri, watu wanaanika barabarani, mahindi inaanikwa everywhere, inaharibika, inapata aflatoxin, tunapoteza. So mwaka huu wakulima tena mnisikize vizuri, hatutaki muanike mahindi barabarani, ati mnakausha pale cereal board ile mlikuwa mnalipishwa shilingi 300 kukausha mahindi. Sasa Government of Kenya itawasaidia, tumepunguza mpaka shilingi 70. Shilingi 70 kwa gunia moja, 90 kilos. Itakuwa cheaper than wewe kwenda kuanika barabarani. Ile ya kuanika barabarani siku moja ni 50 bob, unapeleka inanyeshewa, unaanika tena siku ingine tatu, unazama hapo katikati, unapoteza, inakuwa shilingi 300, 400. Mnanielewa? Cereal sasa pale unaweza kupeleka mahindi yako, na sio lazima uuzie cereals. Najua watu wengine hawataki kuuzia cereals, hiyo ni sawa, lakini tutakukaishia mahindi na kutukupatia mahindi yako uende ung'ang'ane mahali unataka kuuza, tafute mtu ya kuuzia, lakini tutanunua kama unataka kutuuzia. Mambo ni soko huru, si namna hiyo? So na ukitaka storage, tuko na storage ya karibu 20 million bags. Mnisikize tena vizuri, unaweza kukausha mahindi yako ulipe 70 bob na tukupatie storage pale kwa cereal, unalipa shilingi 10 kwa mwezi kwa gunia moja. Ukitafuta soko uhangaike, utafute huyu, tutakupatia kitu inaitwa warehouse receipting. Tunakupatia receipt ya kuonyesha uko na magunia 100 ama 200 ama 70 ama ngapi, utafute soko, si ndio? Ukishindwa kupata soko, tutakungojea hapo tu, utakuja kutuuzia. Nyinyi mnanielewa? Tunataka kuwapanga vizuri. Ile kitu hatutaki ni wewe umeng'ang'ana shambani, umezalisha mahindi, alafu inakuja inapotea barabarani kwa sababu unajaribu kuanika huko kwa barabara, inanyeshewa, unapata losses. We are going to use government facility. Alafu mwisho wa mwezi huu wa 11 tulichelewa kidogo kwa sababu ya mambo ya budget. Tumenunua dryers zingine 100 ambaye ni mobile. Sasa tutaleta dryers kama ni Kapseret huko, tutaleta dryer ingine mahali kona fulani, utakuwa unakausha hapo mahindi yako, kama ni magunia 100 unaweka kwa dryer, unalipa, unaenda kufanya biashara yako. Tunaelewana? Lakini ile ya mnataka kutuuzia, na kutuuzia si lazima, si ndio? Tunanunua na 4000, lakini ukipata 5000 enda uza mali hiyo. Ukipata 5000 there is no problem. Hakuna mtu atakulazimisha ati lazima uuze hapa. Si mahindi ni yako, ulipanda na mtu, Si ulijipanga mwenyewe. So nginyoru chi nekalulinen 6,000 lo, itesetai. Ko ngikwaman ami yu ak 4000, so si namna hiyo. Ile kitu hatutaki ni exploitation ya farmers. Hatutaki wakulima wauze mazao yao kwa hasara. So we'll provide the floor price ya 4000, lakini you're free to sell to the open market whatever the price you get. Vile vile tumesema ya kwamba mbolea tunapatiana kwa mkulima, tunapatiana kwa mkulima. Brokers na watu wa katikati hapa tumesema waondoke, na si tuliregister this year. Nimefurahi sana, kila mkulima alipata message kwa simu yake kwamba mbolea yako iko tayari, ni magunia 4, magunia 20, gunia 50. Si mulipata hamukupata? Si mulipata? Kila mtu unaenda unachukua mbolea yako unasonga mbele, hakuna mtu ya kusumbuana hapa katikati. So tunataka tuendelee hivyo. Kulikuwa na wakora walikuwa wanajaribu kidogo kidogo hapo, walijaribu kufanya nini nini, lakini hawa nimewashika, nimewaweka ndani. So there is no problem. Wale walikuwa wametuzoea mbeleni. Kuna mtu mwingine hapo Ziwa alikuwa anajaribu Kiingereza Kiingereza. Kulikuwa na mwingine sijui alienda hapa Kabanda hapa Mosoriot, kaenda kana Kiswahili Kiingereza Kiingereza, nikamshika nikamweka ndani. Hakuna Kiingereza tena hii story. Ile mbolea unapatiwa ni ya shamba yako. Mambo ya kufanya biashara na mbolea ya serikali no. Sio kama tunaelewana. Na hata nyinyi tunataka mtuambie, mkiona mtu anajaribu Kiswahili Kiswahili, oh, atinye kwa aingi kole, hapana, hiyo story no. So tunataka tuendelee namna hiyo. Vile vile maneno ya maziwa ni vile tumeongea leo na waheshimiwa wetu hapa, tunataka tupange vizuri, na hapo kwa dairy ndio bado nimeongea juzi na processors, bado iko kombo kombo kidogo, lakini tunanyorosha mpaka mkulima apate haki yake. Ile tumesema 50 shillings kwa mkulima, tunataka ikae hapo. Tunajua saa zingine kuna Kiswahili Kiswahili, lakini nataka processors wasikie mimi, 50 shillings iende kwa mkulima. Mnaweza kufanya biashara ingine kutokea hapo tukienda mbele. Na tuko na mkutano tena, tufanya mkutano Nakuru, tutafanya mkutano ingine until we make sure farmers get their rightful share. Tumeweka pesa tena kwa budget ya mambo ya kahawa. Tuhakikishe ile Kiswahili imekuwa kwa sekta ya kahawa tunainyorosha ili mkulima apate bei ya sawasawa ya mazao yake and all the other crops. Kilimo ni ya muhimu and we will deal firmly, decisively with a plan kwa mambo ya kilimo. Mimi furaha yangu ni kwamba mwaka huu tofauti na mwaka uliopita, kwa mfano kwa mahindi tunapata between 12 and 15 million extra bags this year than last year. Hiyo ni kwa sababu ya bidii ya wakulima, mvua, Mungu ametusaidia na mvua na mbolea imepatikana kwa bei nafuu. And I want to encourage all farmers next year, mkumbuke, msipokumbuka anything, mkumbuke weka magunia mbili mbili kwa eka moja na uongeze top dressing, ndio utoe from 8 bags ama 12 bags ifike 20. Umenieleza? Ifike ngapi? Yeah, 20. Ongen 20, kakimwa kele 20. 20 ko 20. Yeah, hapo. So, ya pili, maneno ya matibabu, kwa sababu niliwaambia sekta moja ni ya kilimo ambaye lazima tuitengeneze vizuri. We are making very good progress. This year we are getting 12 million bags extra from last year, so we are making progress. Ya pili ni mambo ya matibabu.
Matibabu vile mlisikia, sasa tunapeleka inaenda chini, ndio tuanze from the bottom. Hapa Uasin Gishu kwa mfano, mko na community health promoters 2,000 tayari. Nimepatia huyu gavana wenu equipment ya shilingi milioni 60 ako nayo.